Hujambo mtazamaji wetu, leo tuko katika viwanja vya maonyesho ya Nanenane. Hapa tulipo ni banda la manispaa ya Temeke. Tumekuja hapa leo tutawahoji au tutazungumza na wakuu wa idara ya kilimo, idara ya mifugo na kitengo cha ufugaji nyuki na maliasili. Wao watueleze kwamba wametuletea nini, wana nini cha kuwaonyesha wananchi wakazi wa Morogoro, kwamba wananchi wa Morogoro wana sababu gani ya kufika katika banda letu. Sasa fuatana nasi ili ujionee mambo mbalimbali. Mpenzi mtazamaji wa TMC TV, kama tulivyokwisha kusema awali kwamba leo tutazungumza na wakuu wa idara na vitengo mbalimbali vya halmashauri ya wilaya ya Temeke. Hapa niko na mkuu wa idara ya kilimo, atajitambulisha jina lake, alafu atatueleza ni mambo gani tutarajia kuyaona tutakapoingia katika banda la halmashauri ya manispaa ya Temeke. Ni kwa nini wewe mkazi wa Morogoro na maeneo ya jirani ufike katika banda la manispaa ya Temeke. Karibu mama.
Ndugu mtangazaji, kwa jina ninaitwa Ede Saul Kimaro, ni mkuu wa idara ya kilimo umwagiliaji katika halmashauri ya manispaa ya Temeke. Karibuni sana Temeke, wakazi wote wa mkoa wa Morogoro. Temeke tuna mambo mengi ya kujifunza. Ukiingia ndani ya banda kama kauli mbiu inavyosema, tumejitahidi kuonesha jinsi ambavyo wakulima katika halmashauri ya Temeke na wasindikaji katika halmashauri ya Temeke wanavyoweza kusindika na kuhifadhi mazao yao. Kuna mazao mengine ambayo Temeke hayalimwi, lakini sisi tunayanunua kutoka mkoani, wasindikaji wetu wanayasindika. Kwa hiyo karibuni sana, mtajifunza. Kitu ambacho tunakifanya cha kwanza, kuna wakulima ambao ni wasindikaji wanasindika matunda kama ambavyo utaona kwenye banda hapa. Kuna mkulima ambaye anasindika matunda, yeye ananunua kwa wakulima ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, ndani ya Temeke na nje ya Temeke kwa ajili ya kusindika. Kwa hiyo pia tunasindika unga wa viazi lishe. Temeke tunalima, ukienda shambani utavikuta viazi lishe, lakini na hapa pia tuna msindikaji ambaye amevisindika mazao haya ambayo nimeyatamka. Hapa ni mboga za asili kama kauli mbiu yetu inavyosema, kilimo, mifugo na uvuvi kwa ajili ya ukuaji wa uchumi wa nchi. Hapa kuna vitu vingi sana vinavyosindikwa kama mnavyoviona. Mkija Temeke jamani, mtajua kwamba mbegu ya parachichi sisi hatutupi. Nyie mnalima kule mnalipa, sisi huko tunalisindika, linatengeneza dawa. Lakini hapa pia Temeke hatuko nyuma, tuna wakulima ambao wanalima uyoga. Tuna mkulima mmoja kama mnaona shamba la uyoga hapa, anaweza kutengeneza mbegu. Tumefundisha mpaka anaweza akatengeneza mbegu na azajisambaza. Karibuni Temeke mpate mbegu bora za uyoga. Lakini pia kuna products nyingine ambazo zimetengenezwa na uyoga za kila aina. Tuna pia mpaka uyoga dawa. Sio lazima mapresha yasiyopona upate dawa za kutumia hizi hapa. Temeke ina eneo la bahari hapa, basi kuna vitu vingi vya baharini ambavyo vipo ambavyo mtakuja kuviona ambavyo mlikuwa hamvijui, kiatu cha kuogelea pamoja na mambo mengine pia. Lakini kama mnavyofahamu, kilimo na mifugo kwa maendeleo ya uchumi wa nchi. Tumeleta sisi, ukija Temeke utatengeneza kiatu na utaondoka nacho. Karibuni sana, karibuni sana katika banda la Temeke. Watu wa Dar es Salaam, watu wa kanda ya mashariki yote, hata kanda ya kati na kanda zozote zile TZ, karibuni mje mjifunze. Utajua jinsi ya kutengeneza, utatengenezewa kiatu chako utaondoka nacho. Sisi Temeke ya viwanda inawezekana. Karibuni sana.
Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tumemsikia mkuu wa idara ya kilimo na umwagiliaji akizungumza akiwa ndani ya banda. Sasa tuko hapa nje ya banda, atatueleza mambo mbalimbali ambayo yanafanyika hapa. Karibu mama.
Kama nilivyosema huko ndani kwamba kilimo Temeke tumechukulia kauli mbiu yetu kwa vitendo. Hapa tunaonyesha jinsi ya kusindika zao la muhogo ambalo kwa Temeke linalimwa kwa kiasi kikubwa katika kata za Chamazi na Toangoma, lakini pia tunanunua kwa majirani wetu Mkuranga na Rufiji. Kwa sasa katika kikundi kimojawapo ambacho tulikipatia hili mashine ya kusindika muhogo, hapa wanasindika muhogo, wanaumenya na baadaye wataona kwa vitendo jinsi inavyofanyika. Hapa ni kwa ajili ya kukamua huo muhogo wenyewe kupunguza maji, lakini kwa yale maji tunachukua tunayaweka hapa kwa ajili ya kuchuja kupata starch, lakini kule Tumeweka sasa, tunaonyesha jinsi ya kuanika. Badala ya kuanika chini, tumetengeneza chekeche ambalo unaanika unga wako ule unakuwa msafi na mweupe. Kwa hiyo kwa siku moja unaweza ukasaga mhogo na ukaanika na ukaenda kusaga kupata unga. Lakini kule kama unavyoona tuna kaushio la kukausha mboga ambazo ziko hapa shambani. Unapovuna kama zikibakia kwa ziada unakausha. Lakini pia kuna watu ambao wanapenda mboga zilizokaushwa. Kwa hiyo kuna kaushio lile pale. Lakini pia tuna darasa ambalo tunafundisha wataalamu, wakulima pamoja na watu wengine wote wale watakaotaka kuja kujifunza, kwa sababu tunajua kwamba kilimo ni sayansi na sayansi inaendelea kila siku. Kwa hiyo tunajifunza jinsi ya kulima mazao mapya tofauti, lakini pia madawa tofauti ambayo yametoka, lakini pia na mabadiliko ya tabia nchi yanavyoweza kudhuru uzalishaji wetu wa mazao kila siku, pia na ufugaji wa mifugo, kwa sababu tunaamini kama malisho yakikosekana ng'ombe wanakufa, lakini pia kama malisho yakikosekana sehemu za kumwagilia, za kilimo, za kulishia, kunakuwa na ugomvi, migogoro kati ya wakulima na wafugaji, kwa sababu wafugaji wanataka wapate mazao yao, wapate chakula, lakini sasa unakuta kule ambako wanakwenda kufugia, kwenda kulishia ni kwenye mashamba. Kwa hiyo sasa ili waweze kujua kwamba kinachosababisha kunakuwa na hayo yote ni kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanafanya sasa malisho hayatoshi na eneo la kilimo limekuwa dogo, na kule kwenye kilimo ndiko ambako kuna chakula ambacho pia ni cha mifugo. Kwa hiyo kama unavyoona hapa ni kati ya wataalamu wa Temeke ambao wako darasani wanafundisha kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Asanteni sana.
Mpenzi mtazamaji, baada ya kutoka darasani hapa tupo katika kitalu nyumba, tuko nje ya kitalu nyumba. Mkuu wa idara ya kilimo atatueleza zaidi kuhusu kitalu nyumba ni nini na mengineyo.
Asante sana ndugu mtazamaji. Hapa tulipo katika halmashauri ya Temeke, kama mnavyofahamu sasa hivi kila mtu anataka apande nani kwenye kitalu nyumba. Kitalu nyumba watu wanajiita greenhouse, lakini hii sisi tuliona hapa ni net house. Tumeweka net house kwa sababu kwa Dar es Salaam sisi kuna joto kali, na kwa sababu hatuwezi kujenga ile greenhouse ambayo ni ina vifaa vyote vinavyohitajika kwenye greenhouse, tunatengeneza tu net house kwa ajili ya kufukuza wadudu. Tunaweza tukaita insect house. Lakini pia hapa kwenye mabanda yetu ya maonyesho mwaka huu tumeonyesha jinsi ambavyo unaweza kutengeneza net house ambayo ni ya bei nafuu, ambapo utalima yale mazao yako yote unayoyahitaji. Kwa mfano sisi ndani huku tumepanda nyanya na hoho zile ambazo zikikomaa zinakuwa za njano na nyekundu. Hizi tunauza katika mahoteli ya kitalii. Lakini pia kama ukilima kwenye greenhouse inabidi uwe na soko maalum ambalo unapeleka mazao yako, kwa sababu utakuwa na mgongano kati ya yule anayelima nje ambako hajaweka gharama kubwa ya kilimo. Lakini wewe kwenye greenhouse utakachopata faida yake, utakuwa una control maji yale ya kumwagilia na utaweka kwenye drip irrigation. Kwa hiyo hali ndio inakuwa hivyo. Lakini pia katika halmashauri yetu ya Temeke kama unavyoona, kuna washauri wa wakulima. Ukiangalia mbele yangu kuna kilimo mjini. Tumetengeneza tu kisehemu kidogo ambacho wale wanaotengeneza bustani zao majumbani, basi unaweza ukatengeneza kibustani chako hiki kidogo ukapata mboga za aina mbalimbali katika familia yako. Huna haja ya kwenda kununua mboga nyingine ambazo zimelimwa jana. Wanasema vuna wakati umetaka kupika, mboga inanukia, inakuwa nzuri. Kwa hiyo tunawashauri Temeke, kata ya Mtoni wameweza na wanafanya hivi, basi na nyie muanze muweze kulima katika maeneo yenu. Ndugu mtazamaji, ukifika Temeke pia utakuta viazi lishe vya aina 4 ambavyo mbegu hizi tulizichukua kutoka TARI pale Sugar Research. Tumezichukua hizi kwa ajili ya kusambaza kwa wakulima. Kwa wale wakulima wetu wanaohitaji pale halmashauri, wanafika ofisini, wanachukua zile mbegu wanaenda kulima. Kwa hiyo sasa hivi tuna wakulima wengi ambao wanalima viazi lishe, na kama mlivyoona pale ndani kuna mkulima, kuna msindikaji ambaye anasindika viazi lishe vingi, anavipata Temeke. Lakini pia tuna kundi letu la wakulima wa viazi lishe na wasambazaji na wahamasishaji. Kwa hiyo wote ukija Temeke utaziona hizo aina, basi ukalima viazi lishe. Kama unavyojua viazi lishe vina virutubisho ambavyo utavitumia vinasaidia, yani vinaongeza vitamin A. Kwa hiyo badala ya kuanza kutafuta matone na nini, wewe nyumbani kwako asubuhi tu kila mtoto akila kiazi lishe au ukapika uji ambao ni wa unga wa viazi lishe, basi familia yako imekomboa na ukosefu wa vitamin A. Lakini hii hapa ni fenugreek au watu. Watu ni dawa moja nzuri sana, ni kiungo kizuri sana. Majani yake yakiwa madogo madogo wanatengeneza, wanapikia kwenye sambusa. Lakini yenyewe unaweza kanya zile mbegu zake ukatengeneza, ukatengeneza Kijiko kimoja cha chai ukanywa kwa mama asiyekuwa mama anayenyonyesha, inaongeza sana maziwa. Lakini pia inasaidia sana kwenye mfumo wa uzazi kwa wanaume na wanawake. Lakini pia hii wanasema inaongeza sana, inasaidia kurekebisha insulin kwa wale watu ambao wana matatizo ya sukari. Kwa hiyo jamani, mje mjifunze, sio lazima mkatengenezee dawa kwa siri siri huko. Mkija Temeke mtafundishwa. Wababa karibuni, wamama karibuni, mjue maana siri za dawa hizi. Lakini yangu jamani, huu mmea ndo unaoitwa pilipili manga. Ni mmea ambao unatambaa, tumeutambaisha kwenye huu mmea, nani huo mti. Kwa hiyo kwa hapa huu mti hapa sasa hivi una miaka 5. Tunavuna sasa hivi hapa kuanzia kilo 2 mpaka 3. Ndio hii pilipili manga, mnajua faida ya pilipili manga. Akina mama majumbani, huyu ndio mfalme wa viungo, king of spice. Unapompika nyumbani kwako, labda kwa mfano unataka kuchemsha nyama, unatakiwa utwange hii uweke kwenye nyama, kwa sababu inasaidia pia kuondoa lehemu na uric acid kwenye nyama. Kwa hiyo ninawashauri sana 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 akina mama mtumie pilipili manga kwenye vyakula vyenu, kwa sababu inasaidia. Lakini pia na wengine inawasaidia wale ambao wamepata mioyo mikubwa, wanashauriwa kula hii kwa sababu inasaidia sana kwa afya. Karibuni Temeke, mje mjifunze kisima cha wataalamu. Karibuni sana.
Mpenzi mtazamaji wa TMC TV, kama ambavyo umemsikia mkuu wa idara ya kilimo na umwagiliaji akizungumza kuhusiana na mambo mbalimbali yanayofanyika katika banda la manispaa ya Temeke, ambayo ukija hapa utajionea mwenyewe. Ameeleza vitu vingi, lakini ili uvione kwa uhalisia, uvione kwa macho yako na ujionee mengine mengi ambayo hakuweza kuyaugusia, kwa sababu ni mambo mengi sana yako hapa. Ukifika mtazamaji, utajionea mwenyewe. Unapofika katika viwanja hivi, hakikisha basi unafika katika banda la manispaa ya Temeke.